Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi sote binadamu tumeumbwa katika dunia hii, tukae kwa wema na ihsani,
bila kubaguana kwa rangi, kabila au utaifa.
Ni maradhi mabaya kwa muumini kujiona bora mbele ya mwenzi,
kutokana na neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ambaye kampa neema hiyo ili ashukuru na wala asiwabague na kuwadharau wengine.
Ikiwa alituumba sisi hatubagui kutokana na hali zetu,
inakuwaje sisi tubaguane?
Imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema,
hakika Mwenyezi Mungu amenishushia wahi kuwa mfano unyenyekevu,
hata mmoja wenu asipate kujigamba mbele ya mwenzake,
na kuwa waja Mwenyezi Mungu wote ni ndugu.
Sote huzaliwa tukiwa sawa katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu,
na tunakuwa sawa tunapokufa.
Ni jambo lisilofaa kwa dharau wengine katika maisha haya mafupi.
Na Mtume amesema, annasu, watu, sawasiyatun, ni sawa sawa, ka asnani almishti, kama chane vile za vitana au shanuo.
Bila shaka usawa huu hauzingatii kwamba watu watafanana kabisa.
Lazima watakuwepo wanaume, wanawake, wazee na vijana
wanaotoka katika jamii tofauti,
lugha tofauti
na mataifa tofauti.
Lakini tofauti hizo hazifanyi baadhi yao kuwa bora kuliko wengine au wengine kuwa duni.
Badala yake tofauti hizo hutokezea kwenye jamii yenye watu mbalimbali,
ili jamii hiyo iwe yenye kupendeza.
Pia imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa
tusitengane wala tusibaguane.
Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekemea sana juu ya jambo hili la kubaguana,
na akikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ni katazo kwa umma mzima.
Ewe muumini, achana na mambo ya ubaguzi.
Kumbuka pia kwamba mtu akifa hawezi kujibagua.
Ewe mwanadamu, zingatia kuwa ufalme wa Mwenyezi Mungu umeanza kabla yetu na utabaki milele.
Haifai kubaguana,
Tubaki kuwa kitu kimoja.